Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amesema hatua za kuzifungia benki tano zilizoshindwa kufikisha matakwa ya kisheria la kuwa na mtaji wa shilingi bilioni 2 haina athari zozote kiuchumi wala katika sekta ya fedha.
Imeipa Benki Kuu ya Tanzania mamlaka ya kusimamia shughuli zote za benki na taasisi za fedha nchini kwa lengo la kuhakikisha uimara na uhimilivu wa sekta ya kibenki na kifedha kwa ujumla. Katika kutimiza jukumu hili, mwaka 2012 Benki Kuu ili kuimarisha ustawi wa benki hasa za community banks, zile benki ndogo ndogo, iliongeza kiwango cha mtaji kufikia shilingi bilioni 2. Benki zote zilizokuwepo wakati huo na zile ambazo ilikuwa zianze baada ya hapo lazima ziwe na mtaji wa kufikia kiasi hicho. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeongeza kiwango hiki kutoka kile kilichokuwa kabla kwa cha 250 milioni 250, benki hizo zote zilipewa muda wa miaka 5 kuweza kufikisha kiwango hiki cha mtaji. Miaka hiyo mitano imeishia mwezi Juni mwaka 2017. Tukawa na mazungumzo na hizi benki, tukakubaliana tutawapa tena miezi 6 mingine ili kukamilisha mtaji au kukuza mtaji kufikia kiwango hiki. Na hiyo miezi 6 imeisha Disemba tarehe 31. Kwa hiyo maamuzi haya tunayofanya tunafanya baada ya benki hizi zote kupewa muda wa miaka 5 unusu ya kuweza kukidhi matakwa ya sheria.
Kuhusu lini hasa amana za wateja wa benki hizo zitaanza kulipwa, Kaimu Mkurugenzi Bodi ya Bima ya Amana Richard Malisa anatoa ufafanuzi.
Toka nje ya mlango ule pale. Sasa tukishakabidhiwa tunafanya maandalizi ya kuwafahamu wako wangapi, kiasi gani, ili tujipange kuwalipa. Sasa nitoshe niseme tu kwamba tunajitahidi kufanya malipo haraka iwezekanavyo baada ya mambo yote kuwa yameshawekwa vizuri, na tukianza kulipa basi walipa bila matatizo.
Tumia muda gani?
Sheria za kimataifa zinasema siku 7 uweze kulipa, lakini huko kwetu kwa sababu benki hizi kama alivyosema kama na mifumo na nini ni matatizo, basi sisi naweza kusema baada ya mwezi mmoja tutakuja kwa wananchi na kuwaeleza kitu gani kinaendelea.
Katika hatua nyingine, Gavana Ndulu ameaga rasmi Watanzania na kueleza anajivunia mambo kadhaa ambayo ameyafanya wakati wa uongozi wake.
Tunazungumzia mara nyingi ya kuwa shughuli zetu sisi ni kusaidia kuhakikisha kuwa uchumi unaendelea kukua vizuri, na pamekuwa na malumbano mengi kuhusu ukuaji huo, lakini mimi nitakuambia tu vitu viwili juu ya hilo. Kuna watu wengi wanatumia vigezo vya mikopo kutoka kwenye mabenki ya kuwa kwa kuwa mikopo hii sasa imedorora, ndio lugha inayotumika, au imepungua kasi ya ukuaji. Sio kusema imepungua hasa, isipokuwa kasi ya ukuaji wa mikopo hii imepungua. Hii ina maana ukuaji nao hauwezi ukaendelea kuwa mzuri. Unajua kwa nini nasema si kweli? Wawekezaji walio wengi Iwe Dangote, iwe Wachina hao waliofungua kiwanda hiki cha tiles huko, au Wachina wanaokwenda kufungua viwanda huko Tanga. Viwanda vingi mnavyoviona vinavyoibuka barabara hiyo kuelekea huko Kibaha na vipo barabara kuelekea Bagamoyo vipo huko Mkuranga, ndio vimezuka vingi. Hao wote fedha zao za uwekezaji wanakopa nje, hawakopi kwenye benki zetu hapa nchini, kwa sababu benki zetu zina amana za muda mfupi, mikopo yao iliyo mingi ni ya muda mfupi. Kwa hiyo benki zetu mikopo yao ni ya kusaidia kuendesha hizi shughuli, sio ya kuwekeza.